Imani yangu ni kwamba umzima kabisa. Leo nataka nikujuze Mfalme Sese wa Misri ambaye mwili wake ulikataliwa kuzikwa, yani mwili ulikuwa hautakwi kuzikwa. Unapowekwa kaburini wenyewe unatoka nje. Maajabu mazito hayo. Sikiliza kwanza nikupe jinsi ilivyokuwa kuhusiana na huyu Mfalme Sese. Mara nyingi anasifiwa kama farao bora, yani waandamizi wake na wa Misri wa baadaye walimuita mzee mkuu kutokana na ujasiri wake na nguvu alizokuwa nazo na uwezo mkubwa wa kuongoza taifa lake. Ramesses wa pili aliongoza majeshi yake mara kadhaa hadi Asia, yani Asia, ili kusisitiza himaya ya Misri juu ya Kanaani, lakini pia kusini hadi Nubia. Tena alishughulikia sana ujenzi wa miji na kadhalika. Lakini pia kwa sababu hiyo wengi wanaona ndiye farao aliyepambana na Musa kadri ya Biblia inavyosema. Tuangalie maisha ya huyu jamaa ambaye ni mfalme aliyekuwa mfalme wa Misri, Ramesses wa pili. Alikuwa mfalme wa pili wa nasaba ya 19 ya familia ya kifalme na alikuja kuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu kuwahi kuwepo huko Misri. Ramesses wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20. Akaongoza kati ya mwaka 1279 KK hadi alipofikia miaka 67 baadaye, yani mwaka 1213 KK kwa maradhi ya mishipa na ini. Hivyo aliongoza Misri kwa miaka 67, akiwa wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya farao. Mbali na vita ya Ramesses wa pili, anakumbukwa mno katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu ya Ramesseum pamoja na Abu Simbel kwa kumbukumbu nyingi muhimu zilizomo katika mahekalu haya kwa sanamu zama za kale, michoro na maandishi zinafanya Ramesses kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa Misri ya kale. Jeshi la Ramesses wa pili lilisaidia kulinda mipaka ya Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi katika Mediterania na Libya, pia kutoka Wahiti na Wanubia. Pia alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapinga. Huyo ni Ramesses wa pili. Lakini pia katika historia ya Ramesses alishindwa vita mara moja tu. Vita inayokumbukwa sana ni ile iliyofanyika kijeshi, yani huko nchini Syria ya leo mwaka 1274 KK dhidi ya Wahiti. Vilikuwa vita vikubwa vilivyotumia zana za kisasa zaidi wakati huo. Katika historia ya vita vya kale, Ramesses alifanya makosa kwa kugawa vibaya vikosi vyake, kitu kilichomfanya kimojawapo kufyekwa chote, kikosi kimoja kufyekwa chote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Ramesses ikampasa arudi nyuma sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya vifaa. Vitabu kadhaa vya dini vimekuwa vikizungumzia kifo chake katika hali ya kushangaza, vikidai kuwa Ramesses alifia kwenye maji wakati akifukuzwa na Wanaisraeli. Wa Misri wa kale wakapinga kabisa madai hayo na kudai Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu. Moja ya ushahidi ni wa mwili au mumia wa Sese ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyo alifariki akiwa mzee kabisa. Lakini wengine wanadai mbali zaidi kuwa Ramesses wa pili mwili wake huwa hautaki kuzikwa, kumbe huyo mwanzo alizikwa kwenye kaburi KV7 katika bonde la wafalme, lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili kutoka eneo hilo na kupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhapi. Basi hivyo wengi wanaamini kwamba Ni mmoja ya mwili wa mfalme ambao hautaki kuzikwa, yani wenyewe hauzikwi, hautaki kabisa kuweka kwenye kaburi. Mtazamaji akaendelea akasema, miaka mingi baadaye waliuhamisha tena mwili kwenye kaburi la kuhani mkuu Pinjemnin wa pili. Yote hii ni sababu ya kumbukumbu katika hieroglyphy. Yote hii ni sababu ya kumbukumbu katika hieroglyphy kutokana na matetemeko yaliyoikumba Giza miaka kati ya miaka 100 hadi mwaka 1500 BK, vitu vingi vilipotea huku baadhi ya sanamu zikiharibiwa vibaya na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengine kupotea kabisa. Mwili wa Ramesses wa pili nao ukapotea katika matetemeko hayo. Mwanzoni mwa mwaka ya 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo mwa bahari ya sanamu. Ramesses wa pili au Sese wa pili hakufa kwenye gharika ya Musa kama watu wanavyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 kwa maradhi ya kawaida. Pia si mwili wa Ramesses wa pili tu uliopo kwenye makumbusho ya Misri, ni miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi ya watu walioishi kwenye Misri ya kale. Hivyo watu wengi wanaamini kwamba huyo mfalme mwili wake haukuzikwa, hautaki kuzikwa kutokana na historia hizi ambazo zilikuwa zikitokea. Mtazamaji, toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati ambaye nimekuletea historia hii. Asante, bye bye.